Wapendwa kanisa la Mungu, kwa maana ya ratiba ya mpango wa kazi wa askofu, ni hakika nipanga kwamba tusali hapa siku ya leo tukiwa na shabaha kubwa moja ambayo ina vipengele. Jambo kubwa hilo ni kuja kumshukuru Mungu kwa pamoja. Hatujapata nafasi hata siku moja tangu tarehe 22 mwezi wa 3 kuja kumshukuru Mungu na kuabudu kwa pamoja. Niliwiwa deni kubwa sana muda wote, nikaona kama siku haifiki upesi, lakini nitamani sana kabla miezi haijakimbia sana, kulingana na ratiba kama alivyosema bwana habari, ili tufike hapa tumshukuru Mungu kwa pamoja. Kwa niaba ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Konde, tunawashukuru watu wa Mungu usharika wa Uyole ambao amegusia kidogo hata bwana habari. Nimeanza kusikia na mimi huko nje unaitwa ni usharika wa matengenezo. Asante kwa kulibeba kanisa. Ninalisema hili kwa sababu hata mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania anafahamu kutaja Uyole kichwani mwake kuna kitu kinasikika. Anaelewa kwamba kuna historia ilitengenezwa mahali hapa. Kwa hiyo ninyi ni watu wa thamani sana katika majira haya. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwashukuru sana watu wote, kuanzia uongozi wa usharika, halmashauri ya usharika, waimbaji wa kwaya zote, lakini wale maaskari ambao huwa hawaonekani wazi, waombaji, mliomba sana kulibeba kanisa. Mungu awabariki sana. Na kwa kuwa kazi bado inaendelea, nimekuja pia niunganishe kuwaomba msinyamaze, tuendelee kuombea kanisa na dayosisi yetu. Jambo la pili ambalo nataka kuwashukuru baba mchungaji, kiongozi wa ushirika pamoja na mchungaji mwenza na halmashauri kwa ajili ya kazi inayoendelea hapa ya ujenzi wa kanisa letu Suvi. Hongereni sana.